Kwa sababu kama mnavyoona watu ni wengi, wamekuja kwa wingi. Tofauti iko ni ya kwamba tofauti na mwaka jana na mwaka huu, mwaka jana at least uchumi ulikuwa hujafinyika sana, lakini huu uchumi kadri siku zinaenda unaendelea kuwa mgumu.
Lakini changamoto ni kwamba wazazi wengi sahihi wanapoteza watoto. Takriban kama watoto 10 wametangaziwa katika ofisi yetu ya Red Cross hapa katika maeneo ya Bamburi Public Beach. Kuhimiza kwangu mimi ni wazazi wawe na umakini kulingana na watoto, kwa sababu watu ni wingi na watoto ndio ambao wanaingia kwenye ufuo wa bahari, wanaogelea kule na mama amekaa. Kwa hivyo ni wazazi wawe na umakini wa kuangalia watoto wao.
Na tumeleta watoto, kuna farasi wanajienjoy huku, kuna ma merry go round.
Kwa kweli it's so amazing na it's enjoyable, and plus the weather pia is so good. Kuna vitu mingi za yeah, there are a lot of activities going on here and actually it's really merry.
Tunasema pia usalama uko sawa, lakini ikifika ile jioni ama tuseme usiku hauko sawa, kwa sababu wale wanaokuja kujivijali huku, hii ni beach, ni public beach. Wale wanaokuja kujivijali huku, kama jana usiku watu wamekuwa ambushed na polisi vitengo tofauti, na wengine wakararadani, hata mtu ametoka nyumbani na familia yake.
Mombasa is welcome to all. As you can see, lively. Hata mkipita hapo usiku mataa zinawaka. Of course, we don't allow people to swim in public beaches at night for their own safety.